Niambie upande wa mziki wako, najua umeaso pia muda mrefu tangu enzi za Nako Tunakos, lakini pia kulikuwa kuna makundi mengi hapo nyuma. Vipi katika safari yako ya mziki ilishakutokeaga labda mazingira ya kutaka kukata tamaa kipindi hicho, enzi hizo ikatokea yani mambo kuwa mabaya zaidi na kupelekea pengine kidogo Fido Vato tusingemjua leo au tusingekuwa naye?
Mbaya ndo yenyewe jomba, mbaya ipi sasa unaongelea? Mbaya ni mbaya. Yaani uko kwenye mbaya, sisi tunakaa huko kwenye mbaya. Kwa hiyo kwanza inapotokea mbaya, ngoja nikwambie hata siku moja. Ukiona vitu vibaya vinakutokea, sijui una mahater kibao nini, hiyo ndo njia ya mafanikio.
Kitu gani ulipitia mpaka kuja kuwaza kutoa ngoma ya jina kama hilo?
Kwa hiyo wewe usiogope mtu anakucomment vibaya labda. Mimi nimesogea Ukapurwani. Mimi nilikuwa Kapuru hapo town.
Okay.
Hapo Sega nini pale sokoni pale tunakaa pale Sega tunaombaomba watoto wa matajiri zamani.
Okay.
Kwa hiyo mimi I come from really hard life.
Of course ni mwezi mmoja tangu aachie ngoma ambayo imesumbua kwenye game ikiwa inaenda kwa jina la Target, akiwa amemshirikisha mkali kutokea Ilala ambaye pia anaishi kwenye misingi ya hip hop, anajulikana kama Chichichidi Benz. Lakini pia Mwamba jana alikuwa location akiwa na shoot video yake ya wimbo wake unaoenda kwa jina la Never Give Up. Amewashirikisha wakali kibao humo ndani kama kina Eli Kima pamoja na wengine. Nipo naye pia atuambie location ilikuwa kuwaje, lakini pia chupa linatoka lini. Anajulikana kama Mwamba Fido Vato, ngoma ambayo wengi wamemjua zaidi na kwenda kwa jina la Chuga hiyo, akiwa amemshirikisha Rayvanny ambaye pia anatokea lebo ya Next Level Music. Fido Vato, mambo vipi?
Ni mzuka.
Umetulia?
Na wewe umekuja kutafuta maview.
Baada ya Chuga hiyo, sasa hivi wanakuita Mr Target. Hivi unavyobadilishiwa AKA mitaani unakuwa unajisikiaje? How you feel man?
Kwanza nataka nikuulize Kiswahili TV. Kimango yangu unayo?
What is Kimango man?
Yala mniga, ni vipi mniga? Si unajua mimi nakupaga maview. Si unanitafutaga ma interview mwenyewe?
Sasa machenji kidogo, wewe mwenyewe una simbi za kutosha, machenji unapeleka wapi?
Ah, kwa nini unanitafutaga?
Yeah.
Kwa nini unanitafutaga?
Kwa nini nakutafuta?
Sababu watu wengine wanaweza wakasema labda Fido Vato anatafuta interview nini. Wewe kwa nini unanitafuta? Ili uweze kufanya nini?
Kinachofanya tunakutafuta, kazi nzuri unaofanya ni lazima tuisapoti, tunatambua pia mchango. Unajua umekuwepo since day one, enza Nako Tunako Soldiers. Yeah man.
Nakukubali Kiswahili TV, nakukubali. Nakukubali.
Jibu swali langu mzee, AKA zimekuwa nyingi sana mtaani. How you feel man?
AKA za nini sasa? Yaani kwamba wewe ndo unaniita tage, mimi naitwa Fido Vato.
Okay.
Hiyo tu ndo hivyo.
Mashabiki sasa hivi wanasema Mr Target, mzee wa Target.
Ndio hivyo. Ndio hivyo tu yani.
Unajisikiaje?
Najisikia ndo hivyo yani. Najisikia fresh kama watu wanafurahi basi tunafurahi na music.
Okay.
That's what it is.
Hiyo inakupa changamoto kubwa kuhakikisha unaendelea kufanya kazi nzuri zaidi ya mwanzo ilivyokuwa ili usiwaangushe pia.
Bila wao mimi siwezi kurap. Kwa hiyo wao wanavyopokea muziki najua kabisa doing. I never gonna stop.
Okay.
That's why hiyo track inaitwa Never Give Up. So it's not only about music. Hiyo track inamaanisha kwamba never give up is whatever you do. Anything, kama wewe ni kazi yako ya kujenga, kama wewe ni muuza duka, kama wewe ni kazi yako ya mafruti, kazi yako ya utalii ya nini, kazi yako yoyote, never give up.
Mapokezi ya Target yamekuwa ni mazuri, lakini pia umetuletea Never Give Up. Unatuambia kwa chochote unachokifanya uende unapitia hali fulani, lakini usikate tamaa. Hii ngoma ina mreflect Fido Vato katika upande gani? Vitu gani ulipitia mpaka kuja kuwaza kutoa ngoma ya jina kama hilo?
Mimi nimesogea Ukapurwani. Mimi nilikuwa Kapuru hapo town.
Okay.
Hapo Sega nini pale sokoni pale tunakaa pale Sega tunaombaomba watoto wa matajiri zamani.
Okay.
Kwa hiyo mimi I come from really hard life. Kwa hiyo unaweza ukaniona tu hivi video ukasema lakini mimi naijua hali ya street. That's why my music is in the street, it's not on the media. Some is on the media, but music yangu mingi imebase street because I'm from the street and I represent street. Kwa hiyo najaribu kuwapa watu wa street wawe na hope.
Okay.
Wasi give up chochote, hata kama ni mama anauza vitumbua, unauza sijui kitu chako chochote, una biashara yako yoyote ndogo ndogo ndogo, ukikusanya ndio inakuwa kubwa. Kwa hiyo just don't give up in the life kiizi tu ukasema da, kuna watu wana give up mpaka wana commit suicide, wanajiua.
Anajua.
Anajiua. Unakuta mtu unafupisha maisha yako, na wakati kuna vitu vingi sana hapa duniani unaweza tu uka stay strong ukaja ukaviona baadaye. Kwa hiyo vijana wasiingie depression sababu ya maisha ni magumu Tanzania, ukiamka asubuhi nini, hiyo ni kawaida.
Okay.
Hiyo ni kawaida, kila mtu anapitia hiyo mambo, hiyo ni kawaida. Yaani tu wasi give up, waendelee kusoma, wasome sana. Wasome sana, wasije wakawa kama mimi. Mimi nilishindwa kusoma, nilichapwa sana. Pigwa mastiki ya kichwa mzee, pigwa mastiki. Asubuhi njoo na dumu la kumwagia maji, ukikosea kitu unachapwa tu. Lakini siku hizi alhamdulillah shule zinafundisha vizuri.
Okay.
Basi vijana wasome, mateso yatapunguka kidogo.
Okay.
Na kama ambao wale ambao wasomi kama wewe hivi Kiswahili TV hauja give up, unaona mpaka leo unapiga. Kwa hiyo una lengo lako wewe mwenyewe, una dream zako.
Okay.
Kwa hiyo na wewe Mungu atakubariki. Kila mtu, kila mtu Mungu, yani wewe utachelewa tu, lakini Mungu alisema kila mtu anampa.
Inshallah.
Labda utachelewa.
Niambie upande wa mziki wako, najua umeaso pia muda mrefu tangu enzi za Nako Tunakos, lakini pia kulikuwa kuna makundi mengi hapo nyuma. Vipi katika safari yako ya mziki ilishakutokeaga labda mazingira ya kutaka kukata tamaa kipindi hicho, enzi hizo ikatokea yani mambo kuwa mabaya zaidi na kupelekea pengine kidogo Fido Vato tusingemjua leo au tusingekuwa naye?
Mbaya ndio yenyewe jomba, mbaya ipi sasa unaongelea? Mbaya ni mbaya. Yaani uko kwenye mbaya, sisi tunakaa huko kwenye mbaya. Kwa hiyo kwanza inapotokea mbaya, ngoja nikwambie hata siku moja. Ukiona vitu vibaya vinakutokea, sijui una mahaita kibao nini, hiyo ndo njia ya mafanikio.
Okay.
Kwa hiyo wewe usiogope mtu anakucomment vibaya labda kwenye Instagram anakwambia wewe sijui mdosi eh. Mdosi sio mtu ase, naye fungu chadi yangu nitakuzima. Unajua? Ndio hivyo yani.
Dudu chuma.
Mdudu chuma. Kwa hiyo yani usi give up, mtu anakwambia sijui nini, na kazi yako endeleza tu mwanangu, ndio hivyo. Usijali njia mbaya, unaweza kukuta mtu unapoona mafanikio unaambiwa kama sijui yale maneno ya Kiswahili yale, si unajua mimi sipendagi kubonga sana ya Kiswahili chani yangu, sijui mti wa matunda unapigwa mawe. Sijui
Asiyesikia la mkuu vunjika guu.
havunjiki mtu mguu.
Okay, jana tumeona setup ni nzuri sana ya video ya Never Give Up. Nadhani ndio project ambayo itakuwa next kutoka kwa Mwamba Fido Vato. Okay. Pale gharama inaonyesha uwekezaji ni mkubwa, tukianzia kwenye vifaa vilivyotumika kufanya kazi, lakini pia tukiongelea setup, location. Location siku hizi watu wanalipa hela babu. Siri kubwa mafanikio ni nini?
Wewe niambie ni kitu gani ambacho pale kikuonyesha kwamba ilikuwa gharama?
Mapicha picha ana trend sana, video kama imepigwa na red hivi, kitu fulani hivi classic kinoma.
Ni jamaa alikuwa really good photographer.
Okay.
Ni photographer pale, angalia yule photographer, kuna wa kamera mbele.
Okay.
Sasa yule wa kamera ndo anaye kitu ya laana anashoot hiyo video. Zile ni za photographer, ile ni behind the scene ndo umeona. Yule ni photographer tu amepiga picha nzuri. Inshallah Mungu amemjalia. Kijana anapiga picha nzuri. Lakini nisikudanganye, kuna gharama zimetumika wapi? Pale yule ni mjengo wa mchizi wetu kwa Giriki, ndugu zetu wale machizi zetu wanatubariki, wanatusapoti.
Okay.
Kwa hiyo mjengo tumepewa bure. Mensoma jomba.
Okay.
Hamnaga sijui milioni 10, milioni 20 video. Mjengo tumepewa bure. Mimi nimekuja na difinga dua, nimetua pale. Director tumemalizana wenyewe, tunajua wenyewe. Hiyo ni siri ya kambi. Kaja Pampi katimba dua, kaja dem katimba dua. Malaiti, masmoki nini kitu.
Video amefanya nani?
Kenny yuko mchizi.
Okay.
Unajua every day we bring vitu vipya na vinakuwaga vizuri. Kwa hiyo tunafanya na wao kwetu, because sisi tusipofanya nao nani atafanya nao na wako hapa?
Okay.
Kwa hiyo we must fanya na vya kwetu na tuviamini vya kwetu, kwa sababu kile unachokisema unakiamini cha mtu yule alichokifanya ni mtu kama huyu mtu wako hapa. Kwa hiyo na huyu atashindwaje?
Okay.
Kwa hiyo ni kujiamini na kujaribu kukipush cha kwetu na kukipa moyo huyo mtu wetu, na kama kunakuwa kuna maelekezo ya kuweza kuelezana kwenye video, mnasaidiana na director, things zinaenda.
Mashabiki zako watarajie surprise gani kutoka kwenye video ya Never Give Up ambayo itaachiwa very soon?
Ma surprise tu, video kali, mavesi makali, yani kiivo yani.
Kazi tunaachia lini mzee?
Kazi inaweza katoka weekend hii.
Okay.
Kwa sababu inashughulikiwa sasa hivi. Na inapigwa pigwa mkao nini.
Sasa hivi uachii audio kabisa bila video, ni kwa nini? Umegundua nini upande wa pili kuwa kazi hata kama audio itatangulia lakini video lazima ifuate?
It's business, it's work. Huwezi ukafanya kazi nusu.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri, kuna mtu mwingine anapenda kusikiliza audio labda na CD yake huko mtaani. Kuna mwingine anapenda kutulia au mkuminya kumcheki Fido Vato mwenyewe au kumcheki mtu wake anayempenda, yani kitu kama hiyo jomba.
Itakuwa ni kubwa sana pia. Mimi nimechili nasubiria chupa la Never Give Up litoke. Bila shaka hujawahi kutuangusha na mimi na I hope mambo yatakuwa mazuri kinoma noma. Lakini pia ni swali lingine bana, unajua hapa katikati zimetoka ngoma pia, mastori kibao, ma exclusive, lakini pia mimi nilikuwa blessed sana kuona picha ya Fido Vato juzi kati pia kwenye ulipost kwenye peji yako ukiwa na JCB Watengwa. Back days alituachiaga ukisikia paa. Ongera sana mzee.
Ongera nini?
Design kama kulikuwa kuna kabifu fulani hivi.
Me, I don't have beef with JCB, man. Ile ni music tu. Don't take everything what I say in the music that is beef as somebody. Hiyo ni music. Mbona watu wa dawa wanatupiana maneno huyu na huyu, huyu anamtupia huyu? Why they take so serious in A town? Hiyo ndio tunachangamsha.
Kuna baadhi ya interview pia zilifanyikaga nini moja mbili.
Basi umeshasema ni interview. Sasa si interview tu nimebonga vile yani hata nimwamshe mwanangu. Sasa ungemuulizia JCB mimi bila kumbongea. Lakini sio really eti mimi na beef na JCB. JCB nimekuwa naye street. Then ameanza game kabla yangu.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ni legend.
Okay.
Sawa? JCB tunamkubali. Hana shida, mimi sina shida. Tunafanya mziki. Kwa hiyo usichukulie kila kitu unachokisikia kwa mziki Fido kasema hivi basi ukajua si tuko poa jomba. Sina beef na
Kabla ile juzi kuonana ilichukua muda gani? Mlikuwa mna muda gani hamjaonana?
tunabongaga tu na JCB sisi mwa tunaonanaga tu jomba. Hey, ni mwanangu.
Muziki wake unauongeleaje pia, na amekuwa na kimya kirefu pia?
Kimya ni wewe labda usikilize madudu yake. Sema ameachia album bana. Jay ni mkali tu. Wewe cheki ana albamu yake, mcheki pale shopu.
Okay.
Unajua kila mtu ana watu wake. Mpaka kuitwa Watengwa vile na ishaonekana ina watu. Kwa hiyo jinsi unavyochukulia bivu ya Fido Vato nini, that's a hip hop bero.
Okay.
Hata pale SUA wenyewe watu wanapigaga bero. Kwa hiyo kwani mimi nikibero na JCB that's mean kwamba tuna chuki au na nani? No. Hii ni mziki sisi tunafanya. Mpira wenyewe huko mmoja unagombaniwa na watu 22 jomba. Kwa hiyo mchezo gani ambao hauna competition utakuwa boring huo. Kule da yenyewe unaona watu competition mpaka watu wanashikana. Kwa hiyo wewe usianye maneno, usianye interview labda vipi. Sisi tuko mzuka, niko mzuka na ma MC wote wa Chuga.
Lakini makundi yamekuwa yanavunjika vunjika sana, na wewe pia umeishi kwenye makundi sana.
Mimi sio kundi sasa, acha yavunjike.
Wewe ulikuwaga Majembe, wewe na Bunako, Watengwa kule tukaona nako alivipi hivi. Ni kwa nini sana makundi ya Arusha yanavunjika? Yani hayasimami, na yatakapopata mafanikio basi hatuwezi kuyaona tena baada ya siku kadhaa, miaka kadhaa, lazima mcollapse. Kwa sababu gani?
Ni vizuri acha yavunjike. Makundi ya nini? Ya kijambazi au? Makundi acha yavunjike. Kila mmoja ajue to stand like a man. Alafu una stand kimeni yako. Makundi kundi nini? Makundi ya nini?
Okay.
Mcheze kikoba au? Makundi ya nini? Mcheze kikoba au fanya game, nyanyuka nyanyuka. Leo uliona G-Unit mpaka leo ipo. Si unaona 50 yuko mwenyewe, Lloyd Banks yuko mwenyewe, Tony yenyewe anasimama mwenyewe. Makundi kundi nini jomba?
Okay.
Bonga kitu kingine sasa, okay nini?
Okay, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako. Unajua mimi nafurahiaga sana kwenye uwanja wa comment, kuna watu wanasema wasanii wa Arusha mnaringa, yani mnajiona kama vile yani mko dunia yenu. Neno la mwisho kwa mashabiki mzee.
Sasa kubwa tu dunia yetu huku si Arusha na huko wanaosema wako hivyo. Kwa hiyo wao hawajui tunachokijua. Mtu anaye comment mbaya huyo hajui Arusha. Sawa? Mimi napendwa Arusha kila mahali natembea. Kwa hiyo atachekwa tu anavyo comment, oh Fido Vato vipi, lakini I got love in my city, man.
Okay.
You know? Kwa hiyo anaye comment sana sana wengine ni mashabiki zako. Kwa hiyo usipanic kuhusu comment kama nilivyokuambia yani. Mtu anavyokuambia uwezi, kumbe wewe ndo unaendelea kwenda na unaweza. Kwa hiyo usianye vi comment jomba. Kawaida hivyo. Sihitaji comment nzuri, nahitaji comment mbaya.